Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Unaitwa nani?
Naitwa Sayuni Stefano Saidi.
Amina. Umeokoka?
Ndiyo, nimeokoka, nampenda Yesu.
Amina. Kanisa lako linaitwaje?
Kanisa langu naitwa Calvary Prayer Church Makanya.
Amen. Haya, nimekuwa na kambi ya maombi ya kufunga na kuomba kwa siku 3. Je, ulifanikiwa kuingia kwenye maombi?
Ndiyo, nilifanikiwa.
Na mlikuwa mnaombea nini?
Mkutano wa Injili.
Utafanyika tarehe ngapi?
Tarehe 17 mwezi wa 6.
Aha. Kwenye maombi haya ya siku 3 uliingia masaa mangapi?
Masaa 72.
Masaa 72. Ehe, ulijisikiaje wakati uko kwenye maombi? Ulikuwa unajisikiaje?
Nilisikia kuchoka, mwili kuisha nguvu, lakini kwa uwezo wa Mungu nikaweza.
Ukaweza?
Ndiyo.
Kuna mtu alikulazimisha labda uingie?
Hapana, niliamua na kupenda mwenyewe.
Wewe uliamua na kupenda mwenyewe. Jamani, huyu ni mtoto ambaye ameingia maombi ya kufunga na kuomba kwa siku 3 kwa ajili ya kuombea mkutano wa Injili. Ni kitu cha ajabu sana ambacho tunakiona. Kuna mwingine yuko pale, hebu njoo na wewe tuambie haya, na wewe uliingia maombi ama ulikuwa unakula? Unaitwa nani?
Rose Daudi Asumani.
Angalia kule, unaitwa nani?
Rose Daudi Asumani.
Ehe, unasali kanisa gani?
Calvary Prayer Church Makanya.
Aha. Kuna maombi ambayo yameisha ya siku 3. Ulifanikiwa kuingia?
Ndiyo.
Uliingia maombi gani?
Masaa 72.
Bila kula?
Ndiyo.
Uliweza?
Ndiyo.
Haya, ulikuwaje labda siku ya pili, ya tatu, ulikuwa unajisikiaje?
Nilijisikia kuchoka lakini Mungu alinipa nguvu nikaweza.
Ukaweza. Kwa hiyo umemaliza sasa hivi uko vizuri, unaendelea vizuri?
Ndiyo, naendelea vizuri.
Hakuna shida yoyote?
Hapana.
Ehe, na mlikuwa mnaombea nini?
Mkutano mkubwa wa Injili.
Aha. Sawa. Jamani, hawa ni watoto wa kanisa la Calvary na hakuna aliyewalazimisha kuingia maombi haya, ila walipenda wao wenyewe kuingia kwa imani kwamba wanaweza na wakaamua kuingia. Ni maombi ambayo kweli hata mtu mzima wengine hawawezi. Wanasema kushinda na njaa siku ya kwanza, ya pili, ya tatu, yani wengine wanasema hiyo kitu kwao hawawezekani. Lakini hebu angalia hawa watoto wadogo wamefanikiwa kuingia. Kwa hiyo tunaamini kwamba kanisa la Calvary kama linavyoitwa Calvary Prayer Church ni kanisa la maombi. Kwa hiyo tunawalea watoto wetu katika nguvu ya maombi na wajue kwamba hawezi mtu kumuona Mungu pasipo kumtafuta Mungu. Kwa hiyo ndio maana wakaingia, na sisi kama wazazi hatukuwalazimisha, bali walipenda wakaingia, na tumeona Mungu akiwatia nguvu. Ehe, nyinyi kanisani mnatumika kama mko kwenye kikundi gani? Waimbaji, kwaya ama nini?
Waimbaji.
Waimbaji. Wewe uko kwenye kwaya?
Ndio.
Naimba sauti ya ngapi?
Ya kwanza.
Na wewe uko kwenye kwaya?
Ndio.
Naimba sauti ya ngapi?
Ya kwanza.
Ya kwanza na ya pili.
Ndio.
Kwa hiyo kwaya mmejiandaje? Kuna nyimbo ambazo mmeziandaa mpya ama ni za zamani?
Kuna nyimbo ambazo tumeandaa mpya.
Kwa hiyo tutarajie kuzisikia.
Ndio.
Ehe. Na unawaambiaje watu ambao wanatuangalia? Unawaambiaje waje kwenye mkutano au unawaambiaje?
Waje, maana Mungu atajidhihirisha kwa viwango vikubwa zaidi.
Jamani, wewe unayetazama channel ya Bishop Kamanda Stefano unakaribishwa kwenye mkutano wa Injili utakaoanza tarehe 17 mwezi wa 6 mpaka tarehe 21, na mkutano huu utafanyika kwenye viwanja vya kanisa la Calvary Prayer Church kuanzia saa 9 kamili alasiri mpaka saa 12 jioni. Na timu kubwa ya huduma ya Fire Revival Spirit of God itawasili Makanya mapema kuanzia Jumanne. Kwa hiyo Jumatano moto unawaka. Na mtumishi wa Mungu ambaye ni mhudumu mkuu katika mkutano Bishop Joseph Kavea, ambaye Mungu anamtumia kufichua siri za vitu vinavyowatesa watu. Kumbuka kwamba huyu mtumishi ndiye ambaye alifichua hata mchungaji ambaye unamfuatilia kwenye mtandao anaitwa Katekela, ambaye alikuwa gwiji la wachawi. Katekela alikamatwa kwenye mkutano wa Joseph Kavea, lakini pia ni mtu ambaye Mungu amemtumia wa vitu vingi sana. Kwa hiyo karibuni sana Calvary, karibuni kwenye uwanja wa mkutano kuanzia siku ya Jumatano tarehe 17. Kwa kumalizia sasa, mmemaliza maombi, mmemaliza mfungo, kuna yote ambaye anaumwa labda?
Hapana.
Uko vizuri?
Ndio.
Na wewe?
Niko vizuri.
Amen. Haya basi, niwashukuru, Mungu awabariki, niwatakie mkutano mema, mkutano mwema. Amen. Hawa ni vijana wa kanisa la Calvary Prayer Church. Naomba komenti yako hapo chini kama kuna jambo lolote lile ambalo unatamani labda kushare pamoja na sisi kwa namna yoyote ile, tunaomba komenti yako tu. Umeonaje? Umeonaje hili jambo? Je, wameonewa ama ni kukilea kitoto katika maadili ya kimungu? Mungu akubariki, nikutakie siku njema.